Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Alright, kama kawa kama dawa ndani ya mjengo leo kwenye exclusive 255 Global TV kutoka hapa nchini Kenya tutakuwa tunapiga story mbili tatu na mkalio kwenye game unaitwa Flame B ambaye yuko hapa pembeni yako kama mnavyomcheki. Cha msingi hakikisha kwamba unazidi kusubscribe katika YouTube channel yetu pale @GlobalTV, pia zama Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalPublishers. Ikupendeza zaidi hakikisha una share ili kufikisha ujumbe kwa wengi zaidi. Flame B, mambo vipi bro?
Niko fiti kabisa bro.
Uko fiti? Sasa hebu jitambulishe kwa watu pale kwanza wapate kufahamu.
Aja, kama mnajua manze, Flame B boy wenu, Kasi Finest hapa. Tuko ndani ya Global TV. Jo, ndio hivyo bro.
Wow. Anasema kwamba tuko ndani ya Global TV. Namkubali sana kijana, ni kijana ambaye anafanya kazi vizuri na ambaye anajitahidi kwenye game. Bwana Flame B, labda ulianza muziki wakati gani?
Oh, muziki nilianza nikiwa mchanga bado huko ma primo.
Aha.
So nikaanza kukiki hivyo, nikaenda seko.
Aha.
Bado nilikuwa napiga piga tu tizi, wasee wananiambia uko fiti.
Aha.
So nimeingia studio nikiwa form 4 hapo, nikaanza kufanya kazi.
Aha. Yes.
Ndio sana naendelea bado kufanya kazi.
Labda uko kwa management yoyote ile?
Okay, siwezi sema niko kwa management. Sasa niko kama solo artist, as in niko tu solo. But sahii najua time ikienda hivyo naweza pata tu management iko fiti.
Najua kazi nzuri wanasema kwamba kizuri kinajiuza, kwa hiyo tunategemea kwamba muziki wako utakuletea. Labda mbali na hilo sasa, ngoma yako mpya ambayo umeifanya hivi karibuni ya 10 Fingers inamaanisha nini?
Okay, 10 Fingers ni kuhusu venye unaweza hustle kutumia mikono yako yote. Yaani una hustle ukifanya ukitumia tu nguvu yako yote, unacheki.
Aha.
So ndio maana nimetoa hiyo ngoma 10 Fingers, as in maboy wangu, ma homeboys huko hivyo, mahustler, wajue manze unaweza tumia anything manze kwa hustle.
Aha.
So mi 10 Fingers inamaanisha tu yani ile design unatumia kila kitu yako kwa mwili kwa hustle kupata hiyo do.
Hustle. Wow.
Yeah.
Labda tukiachilia hapo sasa, unadhani kwamba mashabiki wako walipokea vipi kazi yako?
Okay, venye vile ilikam, wase walisema iko fiti, walipendezwa na kazi. Alafu pia manze kuna wenye walirespect. So naweza sema tu ilikuja tu fiti yani.
Kuja fiti. Kitu gani ambacho huwezi kukisahau toka unaanza muziki? Kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwenye maisha yako?
Oh, okay, kitu yenye siwezi sahau ni ile niliingianga studio siku ya kwanza, nilikuwa na hiyo phobia. Manze kucheki hizo mic, manze unaona sasa ukiwa artist umeingia studio.
Yes.
So niliingia studio manze nilikuwa na hiyo phobia hadi singeweza hadi kugonga, lakini as time venye ilienda hivyo nikapata nimezoea, so sasa niko fiti.
Safi sana. Labda sasa watu wakitaka kuipata hii kazi yako mpya wanaipata wapi?
Okay, ukitaka kupata hii kazi 10 Fingers, utaingia YouTube, search pale hivyo 10 Fingers Flame B, utacheki ngoma, watch ngoma, subscribe na pia share link. Alafu Instagram utanipata _flame_b, malizie na underscore. Facebook niko Flame B, na hizo social media zingine zote unatumia tu Flame B.
Flame B.
Yeah.
Labda neno lako la mwisho kwa mavijana ambao labda wana umri kama wako, unawaambia vipi?
Okay, kitu naweza ambia mavijana manze, fanya kazi, na kama kazi ni fiti ama kazi iko safi, itaenda mbali. Usilalishe, usikae kwa nyumba useme uko na talanta, unalalisha, tunasema oh, unangoja kuja kusponsor manze, huwezi sponsor, lazima ujisponsor ndio upate sponsor.
Yo, nadhani umeweza kusikia kitu ambacho Flame B anakuambia kwamba kama una kipaji basi hakikisha ukilalishi, usikae kwa nyumba tu kusema kwamba nina talent. Toka nje pale, hakikisha unajishughulisha ili mtu aweze kuona uwezo wako kwamba ni mgani. Hatimaye mwisho wa siku utajipata kwamba umefika mbali. Kutoka hapa 254 ndani ya Global TV, umekuwa nami Gadiel Richard nikiwa nakuletea ngoma nzuri. Relax hapo, chill, ili tutapodondosha mziki wake Flame B basi ukapate kujua kwamba kitu gani ambacho anakifanya. Hadi wakati mwingine ndani ya Global TV, Gadiel Richard.
Hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.